Pale Mheshimiwa Nachunga kwamba mkurugenzi, hili ndio baraza lake la kwanza. Ni vizuri sasa tukianza pamoja ili turuke pamoja. Ni kwamba hapo nyuma baraza hili kupitia kamati zake mbalimbali lilishauri mambo kadhaa, lakini miongoni mwa maeneo ambayo wameshauri ni maeneo ya ujenzi, kwa sababu tumezungumza maeneo ya ujenzi hapa Chiwisi na Matawale na kwenye kata zetu zote, kwa sababu ujenzi unaendelea sehemu mbalimbali. Kwenye maeneo haya tuliweka maazimio mbalimbali. Mojawapo kati ya maazimio ni kuangalia gharama za ujenzi kwenye majenzi yetu. Sisi gharama za ujenzi kwenye halmashauri yetu zimekuwa kubwa ukilinganisha na majirani zetu au halmashauri zingine wasiokuwa jirani zetu. Sasa tunaona hilo ni eneo la changamoto sana linalotufanya tushindwe kukamilisha miradi yote, kwa maana ya ile tunapata fedha kutoka serikali kuu ambayo anatuletea Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa Mbunge, lakini na ile ya tunayotekeleza kwa mapato ya ndani. Sasa tuliagiza mambo mbalimbali kwamba management ijaribu kupitia na kuona, lakini kati ya mambo ambayo tulishauri ili kuona tunapunguza hizo gharama, pamoja na mambo mengi tulishauri mambo mawili. Sio tulishauri, tuliagiza. Jambo la kwanza tulishawahi kuagiza kwamba hatutaki kununua vifaa vya ujenzi nje na Masasi kama vifaa hivyo vinapatikana Masasi na kwa gharama zinazofanana ama zinazokaribiana. Na mojawapo mfano mmojawapo, Mheshimiwa ndugu mkurugenzi, unakumbuka tukiwa kwenye kikao fulani mkoani tulishawahi kufanya analysis, utafiti mdogo pale kwenye kikao, na waheshimiwa madiwani mnafahamu tulishawahi kufanya hata sisi humu ndani tukiwa kwenye kamati mbalimbali, tuliwahi kuuliza nondo ya LBS 500, kama nimesema sahihi wataalamu watanisahihisha. Dar es Salaam kiwandani inauzwa 31,000, yani unaenda kwa kiwanda unalipa kwa shilingi 31,000 ili ukishamlipa sasa ukaifuate mwenyewe, utaitoa kiwandani, utaibeba ama utapeleka kwa agent au utaisafirisha mwenyewe mpaka Dar es Salaam, mpaka Masasi. Kwa hiyo utakuwa umenunua kwa 31,000 plus gharama za kuwatuma maafisa kwenda kule na kurudi, inawezekana mpaka usafiri ukawa umeleta Masasi kwa 34,000, 33. Lakini nondo hiyo hiyo kwa viwango hivyo hivyo inapatikana Masasi kwa siku hiyo tulipouliza, Masasi ilikuwa 29,000. Na msingi wake ni kwamba ukienda bila kufikiri sana unaweza ukaona kwa nini sasa Dar es Salaam hiyo 31,000, Masasi 29,000. Ni kwamba wenye viwanda wote mfumo wao wa kazi ni kwamba wanafanya kazi na maajenti, ndio biashara zilivyo. Yeye hataki kumuuzia mtu rejareja au mteja ambaye anakuja siku moja, yeye anafanya kazi na maajenti. Kwa hiyo anawalinda maajenti wake kwamba ukija agent nitakupa kwa shilingi 27,000 ili na wewe ukapate 2,000 huko unakokwenda au 1,500. Lakini akija mteja wa kawaida nikimuuzia 27,000, maana yake wewe niliyekupa huo mzigo huko hautauza, kwa sababu na mimi mteja wako wewe nimemuuzia mimi kutoka kiwandani. Kwa hiyo ili wewe ukauze kule uliko kwenye final destination, ni kwamba mimi sasa nitalazimika kama kiwanda kumchaji bei ya ziada yule mteja wa kawaida ili nimlazimishe asije kwangu kiwandani, aende dukani kwako kule kwenye final destination. Sasa ndo kinachofanyika. Ndio maana ukienda kwenye maduka yale makubwa, bidhaa ikiwa Masasi ni nafuu kuliko wewe ukienda kiwandani. Hiyo sio tu kwa nondo, nimetoa nondo kama ni sample, lakini ukienda kwenye bidhaa nyingi ziko hivyo. Ni kwa sababu wao wanawalinda. Lakini zile zinazokaribia kufanana, ukienda Dar es Salaam unaweza ukakuta bidhaa inauzwa 14,000. Kwa mfano gypsum powder utaikuta iko inauzwa 14,000 Dar es Salaam, Masasi inauzwa 22,000. Lakini ukifanya hesabu za wewe kusafiri kwenda kuipakilisha kutoka ulikoinunua mpaka kwenye agent ambako ataisafirisha kutoka Dar es Salaam kuja hapa, ukijumlisha yote mpaka inafika Masasi, inawezekana utakuwa umeisafirisha kwa 19,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo utakuwa umeokoa shilingi 2,000, au wakati mwingine zinafanana.
Sasa huo mzunguko na usumbufu wote sisi tukasema huu hapana. Tunapendekeza na ndio utaratibu kwamba tununue kwenye maeneo ya kwetu isipokuwa yale yaliyotolewa maelekezo ya wizara au mtoa fedha. Kwa sababu waheshimiwa, yapo ambayo tunapokea fedha na mwongozo moja kwa moja kwamba tumewaletea fedha shilingi fulani, lakini tunataka mkanunue sehemu fulani kwa sababu ya utaratibu ambao amejipangia mwenye fedha yake. Kwa mfano akieleza anataka tukanunue bati, kwa mfano mwaka jana wakati tunapokea fedha za Mama Samia zile za miradi ya COVID, tulikubaliana kama mkoa kwamba fedha zote hasa zitazoenda kununua bati, bati zote tutanunua Alaf na hiki tutanunua sehemu fulani. Hiyo ni utaratibu, ukishawekwa hatuna compromise. Lakini kwenye yale ambayo sisi tunaweza tukajipangia wenyewe, basi tununue hapa, kwa sababu inaturahisishia kwanza kutengeneza mahusiano na wafanyabiashara wetu, ambao wafanyabiashara hawa tukumbuke ndio msingi wa huduma za halmashauri ya Masasi mji, kwa sababu tunapokea fedha za leseni kutoka kwao ili waendelee kufanya biashara. Kwa hiyo mapato yetu yanawategemea wao. Tunapokea fedha za kodi mbalimbali ikiwemo service levy na kodi zingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndio wao wadau wetu wa karibu tunapokuwa na matukio ya umuhimu, kwamba tuna matukio ya ghafla ambapo halmashauri haina fedha kwa haraka, aidha tunakwenda kukopa au tutataka watufanyie michango 2000 na kutuchangia. Mfano kipindi tunapopokea mwenge, unapokea mwenge kwa haraka, lakini pamoja kwamba una ratiba, kuna maeneo unakuwa umekwepa. Mheshimiwa Malanjila, Mheshimiwa Musa Milanzi, nilikuona unachezea Mheshimiwa Malanjila, pole, kumradhi. Mheshimiwa Musa Milanzi kwa mara ya tatu. Ikirudia tena nitakutoa nje kwa sababu unavuruga utaratibu wa kikao. Na nikikutoa nje sitaacha tu nakutoa nje kwa sababu kanuni unazifahamu vizuri. Nitalitaka baraza lichukue hatua kwako. Kwa sababu hiyo, ukienda sababu nyingi sana tunapoteza mapato kwa sababu wale ndio wadau wetu. Maanake watu wasipopata bidhaa watafunga maduka, hawatalipia leseni. Lakini watashindwa kulipa service levy kwa sababu huduma zao ni chache. Kwa hiyo wanategemea wateja wadogo wadogo wa simenti mifuko miwili, sijui ngano nini nini, gypsum mfuko moja, wakati sisi tunaenda kununua kwa bulk milioni 600 kwa pamoja. Tukiwapa hawa fedha hizo zitabaki hapa, zitazunguka, tutapata service levy na kodi, lakini pia tutawaomba michango kwa sababu wao tayari wana nini? Tayari wao ndio wadau wetu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu hizo zote mkurugenzi, tuliagiza huko nyuma kwamba tunaomba tununue material zote kutoka hapa. Lakini kwa bahati mbaya mkurugenzi, huko nyuma agizo hili limekuwa linasuasua sana. Tumeweza kufanya mambo machache lakini mengi bado. Sasa waheshimiwa madiwani wanasema hapana, tunataka kulisimamia ile agizo. Kwa hiyo tunaomba tuendelee mkurugenzi, kwa sababu bahati nzuri umefika mpya. Sio mpya, mgeni kwetu sisi. Wewe ni mzoefu lakini kwetu sisi ni mgeni. Naamini utalibeba vizuri ili twende kwa pamoja, tupambane, tuokoe halmashauri yetu. Kwa yale ambayo tunaona lazima yatoke nje ya Masasi, hatukatazi kama nia ni njema. Si ndio waheshimiwa? Hilo tuliliweka vizuri. Lakini la pili ambalo tumeliagiza mara nyingi ni gharama zenyewe sasa za ujenzi. Ukiacha kuagiza vifaa kutoka huko kuleta hapa, makadirio ya gharama za vifaa vya ujenzi kwenye majengo. Sijui ndo nimetumia lugha sahihi. Yaani tuna mashaka na hatuamini na hatukubali kwamba makadirio yanayofanywa kwenye ukadiriaji wa gharama za ujenzi wa kwenye majengo yetu hapa hayaendani na uhalisia. Sasa inawezekana ni kwa bahati mbaya kwamba umefanya makadirio yamekwenda tofauti, au inawezekana ndio taaluma inavyotaka. Lakini swali ambalo tulikuwa tunajiuliza siku zote, ili baraza sasa lina miaka miwili na nusu tangu lilipoanza, tangu tulipoanza mpaka leo huwa tunajiuliza mara nyingi sana. Mkurugenzi, hapa hoja ambayo tulikuwa nayo ni kwamba hatujawahi kuona mradi fedha zinabaki, kwamba kila mradi fedha hazitoshi, kitu ambacho tumewauliza wataalamu wa ujenzi huko nje, wanasema hicho kwenye engineering hakipo. Nafikiri mkurugenzi ufanya kazi na wahandisi wengi, unaweza kuwauliza, ni kwamba utaratibu wa kazi za ujenzi ni kwamba mkadiriaji anapokadiria gharama za ujenzi inawezekana asipatie 100%, na wataalamu wote wamekubaliana kwamba hiyo ni never. Yaani huwezi ukafanya makadirio at actual cost, haiwezekani. Kwa hiyo maana yake lazima kutakuwa na errors, mtapishana. Ukimtuma mhandisi wa Liwale akaja kufanya makadirio jengo hili, anaweza akapata linahitaji bilioni 1 na milioni 300.
Ukimtuma Watandaimba atakuja kufanya makadirio atapata bilioni 1 milioni 350, na mwingine watapishana kidogo kidogo kutokana na factors na vitu vingine hivyo, wataalamu wenyewe wanajua. Sasa wataalamu hao wakakubaliana kwamba sasa kama tutakuwa tumehitilafiana kwenye gharama, tuweke allowance ya muda ambao ya kiwango ambacho kinakubalika na wataalamu wote. Kwa hiyo wataalamu wale, mhandisi anafahamu, wameweka asilimia 15 kuzidi, asilimia 15 kupungua. Kwa hiyo kwenye hiyo range, ukiwa kwenye hiyo range kwamba gharama zako zimepungua kwa asilimia 15 ama zimezidi kwa asilimia 15, wote nyinyi mko sahihi. Shida iliyoko kwenye halmashauri yetu, tuna miradi sasa inazidi mpaka asilimia 70, mpaka 60, mpaka 50. Ndio sasa tunajiuliza sasa, kwa hiyo hii ndio utaalamu wenyewe, hapa ndio tuna changamoto. Kwa hiyo mkurugenzi, nilikuwa nakukumbusha maazimio ya baraza huko nyuma kwamba tunakuomba sana sasa ukatusaidia kusimamia eneo hili, kwamba ni maagizo ya baraza tujaribu kupunguza, na tulishaweka azimio tena kwenye baraza lililopita tu, baraza lililopita la robo ya tatu, kwamba sasa baraza hili haliko tayari tena kuongeza fedha kwa ajili ya miradi isiyokamilika, fedha hasa fedha tunazopokea kutoka serikali kuu, kwa sababu wenzetu wanamaliza kwa fedha hizo, na kama wanapungukiwa basi wanapungukiwa kidogo sana. Kwa hiyo sisi tuliweka hilo azimio, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa DC alikuwepo, alitoa maelekezo na yeye kwamba hatutaongeza tena unless pale tu ambapo itaonekana kweli kulikuwa na sababu ya ulazima sana. Kupitia hili, na nafikiri ningesema kwenye baraza lile la pili, lakini nahofia naweza nikasahau alafu itakuwa sijasema. Kupitia hili watu wa TAKUKURU naona wapo hapa, watusaidie sana. Mkitusaidia nyie na sisi tutakuwa tunajisikia amani. Mkaguzi wa ndani wa halmashauri utusaidie kutueleza wapi mahali ambapo mnaona tunastahili kuwashauri, kwa sababu sisi ndio kazi yetu. Sisi tumekuja kushauri tu. Swala la utekelezaji ni management. Sisi tunashauri. Tukiona ushauri haujafuatwa tunaendelea na utaratibu mwingine kwamba kama ushauri hujafuatwa unafanya nini? Tunafuata hatua inayofuatia. Na kama ile hatua inayofuatia haijafuatwa unafanya nini? Tunaenda tu kwa mujibu wa taratibu, wala hatuna mambo mengi sisi. Lakini nyie sasa ndio management, mnakaa mnatekeleza miradi.